Asante wapendwa, jioni njema na wasalimu tena nikiwakaribisha kwa ajili ya mafundisho yetu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tunashukuru Mungu ni mwema kwa kila mmoja wetu, ametulinda, ametuhifadhi na ametujalia nafasi tena kama jioni ya leo, na ili kwamba tuzidi kuelewa yaliyo mapenzi yake, na hivyo nawaalika ili kwamba tuzidi kujifunza pamoja. Na kabla tujaanza, kwa sababu ya muda, na wasi tuombe kisha tuanze. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni wakati mwingine umetujalia, tunashukuru, ili kwamba tunapoingia kujifunza tunakusihi pamoja nasi, neema yako itutoshe, utubariki tunapoanza tamati. Bwana, tuone utukufu wako na nguvu zako zikiwa pamoja na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi wapendwa, karibuni sana kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo. Tunazidi kuangalia ujumbe wa mwisho duniani, tunazidi kuelewa historia ya dunia, mahali tumetoka, ni wapi tumefika katika historia ya dunia, wapi tunaenda. Lakini kwanza tunaangalia mambo ambayo tayari yamefanyika mpaka tutakapofika mahali ambapo tuko saa hii, mpaka tuangalie mambo ambayo yanakuja mbele yetu. Na hivyo wapendwa, nawaalika ili kwamba tubarikiwe pamoja, wanaosikiza kwa mbali, wanaosikiza kwa karibu, wanaofuatilia kwa mtandao. Na hivyo msomaji, naomba unipe kitabu cha Isaya 42 na mstari wake ni ule wa 9. Kitabu cha Isaya 42 na mstari wake ni wa 9. Ni kusudi la Mungu tukapate kuelewa historia ya dunia hii, maana Mungu ameweka wazi historia ya dunia hii. Jana tumekuwa tukiangalia, tumeanza kuangalia wanyama wakubwa wane waliotoka baharini, wote wa namna mbalimbali, ambao Danieli aliwaona katika maono na katika ndoto. Na tulisoma kitabu cha Amosi 3:7, maandiko yanasema Bwana Mungu atafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hivyo Mungu hawezi kubali jambo lolote lifanyike katika historia ya dunia kabla hajatufunulia, na atafunua kupitia manabii wake, na anafunua kwa njia gani? Tukasoma kitabu cha Hosea 12 na mstari wake ni wa 10, maandiko yanatuambia kwamba nami nimenena manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anapozungumza kupitia manabii anatumia mifano, na anazungumza kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono, kama vile alionyesha Danieli ndoto, maono, na ikawa alimuonyesha kwa njia ya mifano, akamwonyesha habari za wanyama wakubwa wane waliotoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Mnyama wa pili dubu, na alikuwa ni mguu upande mmoja, na alikuwa na mifupa mitatu ambayo kinywani mwake. Kisha mnyama wa tatu anaonekana akiwa na mabawa manne kama ya ndege, na alikuwa na vichwa vinne. Alafu mnyama wa nne anaitwa mnyama wa kutisha. Wanyama wakubwa wane wanatoka baharini. Na tukaangalia katika Biblia tukaelewa wanyama maana yake nini. Maana ni mifano, lazima tuweze kuitafsiri mifano hii tuweze kuelewa inamaanisha nini. Kama vile maandiko yanatuambia katika kitabu cha Korintho wa kwanza 2, usiende huko na mstari wake ni ule wa 11, ya kwamba Mungu ametufunulia sisi mambo haya kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo anayetusaidia kuona mafumbo ya Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu, kama vile Petro anavyosema katika Petro wa pili 1 na mstari wake wa 20 mpaka 21, mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo kama manabii wa Mungu ili waandike waliongozwa na Roho Mtakatifu, basi ni huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia kuelewa mafumbo haya na mifano hii iliyo katika unabii wa Biblia. Na hivyo tukaangalia tukagundua kwamba hao wanyama maana yake nini. Tukasoma Danieli 7:17 ikatuambia wale wanyama wakubwa wane ni wafalme wanne watakaotokea duniani, mnyama akiwa peke yake. Danieli 7:23, Danieli 7:23 tukagundua maandiko yakituambia kwamba Mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama ni mfalme. Mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama wa tatu ufalme wa tatu, na mnyama wa nne ni ufalme wa nne kutawala dunia. Na hizi falme tukaona hao wanyama wanatoka baharini, tukajiuliza bahari inasimamia nini? Tukasoma kitabu cha Isaya 17:12, maandiko akatuambia ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Ngurumo ya watu wengi wananguruma kama bahari. Kwa hivyo watu wengi wanafananishwa na bahari, mataifa yanafananishwa na maji mengi. Kwa hivyo tunapozungumzia maji mengi ama tunapozungumzia bahari, tunazungumzia watu wengi katika mataifa. Kwa hivyo hizi falme zinatokea mahali kuna watu wengi, densely populated areas, maeneo yaliyo na watu wengi, falme hizi zinatokea. Ufalme wa kwanza tukaangalia, tukaona ni ufalme wa Babeli, maana unafananishwa na simba. Tukaona ya kwamba simba anasimamia ufalme wa Babeli. Tulisoma hivyo wapi? Tulisoma kitabu cha Yeremia 50 na mstari wake ni wa 17. Maandiko yanatuambia kwamba Israeli ni kondoo aliyetawanywa, na maandiko yanasema simba amemfukuzia mbali. Na huyo simba tukaambiwa kwanza ni mfalme wa Ashuru, alafu baadaye ni Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hivyo mfalme wa Babeli unafananishwa na simba, ndio mfalme wa kwanza kutawala dunia. Na tukaona ndio ufalme wa Ashuru na ufalme wa Babeli ni ufalme mmoja, ndio ulichukua wana wa Israeli mateka yale mataifa 10, na ukachukua pia yale mataifa mawili yaliyosalia pale Yerusalemu. Kwa hivyo ufalme wa kwanza kula dunia nzima na kuteka wana wa Israeli mateka ilikuwa ni ufalme wa Babeli, ndio ufalme wa kwanza kula dunia. Na tukaona ufalme wa Babeli jinsi ulivyofanya. Na hivyo msomaji, Isaya 42:9, ni kusudi la Mungu tuelewe historia hii. Ni Mungu alisema ya kwamba anahitaji tuelewe historia ya dunia, tuelewe mambo yaliyofanyika ili atusaidie kuelewa mambo yaliyomo sahihi. Nipe habari. Kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 9, msomaji. Barikiwe. Nipe Biblia hapa nijisomee basi. Haya, kwa hiyo tunaona ya kwamba ni kusudi la Mungu tuweze kuelewa historia ya dunia, tuweze kuelewa historia ya dunia. Sana naona shetani yuko na. Haya, tunasoma kitabu cha Isaya 42 na mstari wake ni ule wa 9, 42:9, kitabu ni kile cha Isaya. Isaya 42 na mstari wa 9. Samahani sana, shetani analeta matatizo hapa na pale, lakini hata hivyo atashindwa. 42:9, kitabu cha Isaya. Tunaomba tena. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninajua shetani hapendezwi na mahali ambapo tunaelekea, lakini naomba ile kwamba neema yako itutoshe, shetani akashindwe katika jina lako Yesu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Isaya 42 mstari wake ni ule wa 9. Maandiko yanasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kwa hivyo Mungu anasema tazama mambo ya kwanza yamekuwa, hiyo ni katika historia, nami nayahubiri mambo mapya, yaani mambo yanayofanyika saa hii, na kabla mambo hayajatokea, maandiko yanasema nawapasha habari zake. Kwa hivyo Mungu anatupasha mambo Anatupasha habari ya mambo kabla hajafanyika. Na hivyo ni kusudi la Mungu na ili kwamba tuweze kuelewa historia ya dunia. Pia ukisoma kitabu cha Isaia 46 na mstari wake wa 9 inarudia mambo kama hayo. Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hivyo Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, anatuwekea historia ya dunia wazi katika neno lake. Na hivyo ni kusudi la Mungu na ili kwamba tuweze kuelewa historia, maana Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajafanyika bado anatupasha habari ya mambo hayo, akituonyesha mambo yaliyofanyika tayari. Kwa hivyo ndio maana tunahitaji kuelewa historia iliyofanyika ili tuelewe nini kinafanyika sasa hivi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wake wa 15, maandiko yanatuonyesha kwamba hakuna yaani yanayofanyika sasa hivi tayari yamekwisha fanyika, na yale ambayo yanakuja kufanyika tayari yamefanyika. Na ukisoma Mhubiri 1:9, maandiko yanatuonyesha kwamba yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, na yanayotendeka sasa hivi yamekwisha tendeka tayari, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha historia ya dunia, anatuonyesha nini kinaendelea, akituonyesha nini kimefanyika tayari. Na ndio maana tunajifunza historia hii ambayo Danieli alionyeshwa kupitia wanyama wakubwa wane waliotoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na tukaona haya maono ambayo ni kuhusu ufalme ile kutoka dunia ambazo zitatawala dunia kabla Yesu hajarudi mara ya pili kuweka ufalme wake wa milele. Wapendwa, tukaona pia inaonyesha kwa njia nyingine ya sanamu, sanamu ambayo Nebukadneza mfalme wa Babeli alionyeshwa, ya kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno cha shaba, miguu ya chuma, na pale kwa nyayo nusu chuma na nusu udongo. Ufalme wa mwisho utakaokuwa umegawanyika sawa na nyayo na vidole 10. Na hivyo tukaanza ufalme wa kwanza, tukaona ufalme wa kwanza, ufalme wa Babeli, na tukaona mambo aliyoleta duniani. Tukaona ufalme wa Babeli ulileta ibada ya sanamu, tukaona walileta ibada ya sanamu. Na hivyo sanamu, ibada ya sanamu ilipoanzishwa, watu wengi siku ya leo wanaweza jipata katika hali ya ibada hizo pasipo wao kujua, maana ni Mungu alitangaza ya kwamba hahusiani na ibada hii ya sanamu. Tukasoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, tukasoma 4 na mstari wake ni wa 16 ya kwamba usije ukashawishika na kuchonga sanamu ya mfano wowote wa kitu kilicho mbinguni wala kilicho hapa duniani wala kilicho majini duniani. Akasema mfano wa mwanaume au mwanamke usichonge. Tukaona amri ya pili ya Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake ni wa 4 na kuteremka mpaka mstari wake ni wa 6 ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hiyo Mungu amekataa hata kuchonga sanamu, amekataa kuinamia sanamu, amekataa na hata kutumikia sanamu amekataa. Kwa hiyo tukaona Mungu amekataa ibada ya sanamu, na tukaona ili watu waelekezwe kwenye ibada ya sanamu, kuna kitu ambacho kilifanyika gani? Ilifanya ya kwamba shetani alete namna zote za ngoma. Kwa hiyo ili watu washawishike na kuabudu sanamu.
Acha nitasoma kwa akili.
Haya,
Barikiwe tu.
asante. Kwa hiyo Mungu, tukaona ya kwamba Mungu anatuonyesha ya kwamba ibada ya sanamu haifai, lakini ibada ya sanamu katika ufalme wa Babeli, ili watu waelekezwe katika ibada hiyo na watu washawishike wainame kuabudu sanamu, ilifanyika hivi ya kwamba kukaletwa namna zote za ngoma, na kulipoletwa namna zote za ngoma, hizo namna zote za ngoma zikashawishi watu akili zao, na watu wakainama kuabudu sanamu, isipokuwa vijana watatu waliokataa.
Wakasema sisi hatuwezi kuabudu sanamu. Vijana wa gani? Alikuwa ni Anania, Mishaeli na Azaria, ambao alipewa majina mengine, wakaitwa Abednego, Meshaki na Shadraki, ambao ni Shadrach, Meshaki na Abednego, vijana watatu waliokataa kuinamia ibada hiyo ya sanamu. Hata ingawa miziki ililetwa, hawakushawishika na hiyo miziki. Ndio maana ukisoma Danieli 3 na ukianzia mstari wake wa 13 utagundua kwamba baada ya vijana kukataa waliletwa mbele ya mfalme Nebukadneza. Nebukadneza akauliza, je, ni kwa makusudi hamtaki hata kuinamia miungu yangu na hamtaki hata kuinamia sanamu niliyoitengeneza? Wakasema wao hawezi. Sasa akasema, wakati mtasikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na nzenze na namna zote za ngoma, akawaambia wainame na kuabudia hiyo sanamu bali itengeneza, na kama sivyo, akawaambia kwamba watatupwa katika tanuru iliyokuwa inawaka moto, na ni Mungu yupi ambaye atawaokoa na mkono wake, yaani mkono kusimamia mamlaka yake. Na hivyo kwa kweli wakasema sisi hatuwezi kuinamia sanamu, na kama Mungu wa mbinguni hatatuokoa sisi hatuwezi kuabudu sanamu, lakini tunajua kwamba Mungu wa mbinguni atatuokoa, na kama hatatuokoa hatuinamii sanamu. Walikumbuka Isaya 41 na kuanzia mstari wa 10 ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba atawaokoa na anaweza kuwaokoa kutokana na moto, kutokana na maji ambayo anaweza kuangarikisha, lakini si wajiingiza kwa moto, bali watakapolazimishwa kuingizwa katika moto kwa sababu ya ukweli, Mungu aliahidi ya kwamba atawaokoa. Na Mungu ahadi zake ni za kweli na ni amina. Vijana wale walipokataa kuabudu sanamu katika Danieli 3:21, wale vijana wakashikwa hali wamevaa suruali zao, koti zao na mavazi yao mengine na kanzu, wakatupwa ndani ya tanuru iliyokuwa inawaka moto, wakatupa pale. Baada ya kutupa pale, wale walinzi waliowatupa, John Danieli 3 kuanzia 21 mpaka mstari wa 24, ndio endelea kusema, walipotupa wale waliowatupa wale askari wakachomwa na ile moto. Lakini wale walipotupa ndani ya moto, Nebukadneza baadaye alipoinuka akaangalia akaona wale vijana waliotupa ndani ya moto wanatembea ndani ya moto, hali wana dhara lolote, na ile hali walikuwa wamefungwa hawajafungwa tena, wamefunguliwa, na tena si watatu tena, bali ni wanne. Na yule wanne alikuwa ni mfano wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alishuka kwa Shadrach, Meshach na Abednego, mwana wa Mungu. Yesu amekuwa tangu mwanzo, maana ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Yesu akashuka kuokoa wale vijana. Alipoangalia akaona ya kwamba hakuna dhara lolote limewapata wale vijana, na kwamba Yesu ako ndani ya moto amekuja kuokoa, akawaangiza akawaambia watoke, maana hakuna mtu anaweza ingia hapo. Waliona wale askari waliowatupa vile walichoma na ile moto. Sasa akawaangiza akawaita Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Kumbe Nebukadneza alitambua kwamba kuna Mungu aliye hai, na Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu anatumikia. Ni kwa sababu gani? Walisimamia ukweli hata ingawa walitishiwa kuuawa, walitishiwa kuangamizwa na moto. Na kwa sababu hiyo ya kusimamia Mungu wa kweli kwa njia ya kukataa ibada ya sanamu, akijua amri ya Mungu ya pili imekataa ibada hiyo, walimshuhudia Mungu katika Babeli. Walifanya Nebukadneza atambue kuna Mungu wa kweli wa mbinguni, kando na miungu aliyokuwa anatengeneza na kuabudiwa kule Babeli. Maana Babeli walikuwa wanaabudu miungu migeni. Na hivyo wale vijana wakatoka, na hata unywele mmoja kuna uliochomeka, hata kope zao, na hata hawakunuka hiyo moto ama moshi. Maandiko yanasema hivi, Nebukadneza akatangaza hiyo siku ya kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye Mungu anastahili kuabudiwa katika Babeli, kwa sababu ya vijana kusimamia Mungu huyo. Lakini baadaye mwanadamu ni wa kusahau. Nebukadneza Mungu amejidhihirisha kwake mara mbili. Mara ya kwanza alijidhihirisha kwake wakati Danieli alienda kumtafsiria ndoto katika Danieli 2. Maana waganga, wachawi, wasihiri na wenye hekima wa Babeli ambao Nebukadneza aliwatumainia walishindwa kutafsiri ndoto. Lakini Danieli alipoomba ruhusa kwenda kuomba Mungu wa mbinguni ili ampe ile ndoto na tafsiri yake, ndiye alikuja kumtafsiria Nebukadneza ile ndoto ya sanamu. Na alipomtafsiria Nebukadneza akatambua kumbe kuna Mungu ambaye ako na uwezo wa kufunua ndoto. Maana Danieli alijieleza vizuri ya kwamba si kwa hekima yake alikuwa na uwezo wa kutafsiri ile ndoto, bali ni Mungu wa mbinguni ndiye amemfunulia ile ndoto na tafsiri ya ile ndoto, ambayo mfalme Nebukadneza baada ya kuota aliisahau na pia alitaka kuelewa tafsiri ya hiyo ndoto. Kwa hivyo mara ya kwanza Mungu akajifunua kwa Nebukadneza ya kwamba yupo Mungu wa kweli aliye na uwezo wa kufunua ndoto na tafsiri ya ndoto. Mara ya pili Mungu amejifunua tena kupitia Shadraka, Meshaki na Abednego, akajifunua kwa Nebukadneza. Lakini baadaye bado Nebukadneza akasahau. Aliposahau, Mungu akaamua kumletea ndoto ingine, akamletea mtu uliyekuwa sana katika Danieli 4. Unaweza enda kusoma nyumbani. Katika Danieli 4 kuanzia 1 mpaka mstari wa mwisho katika Danieli 4 utapata ya kwamba Nebukadneza aliletewa ndoto na Mungu ya mtu uliokuwa sana na kilele chake kielekea hata mbinguni, mti ule ukawa hata ndege wa angani nini, wote wametua pale na wanakula kwenye mti ule. Lakini ule mti ulipokuwa, baadaye mlinzi kutoka mbinguni na mtakatifu kutoka mbinguni akakuja akakata ule mti, na alipoukata akaacha shina na kisiki. Alipoacha shina, sasa ile ndoto ikamsumbua Nebukadneza, akashangaa hii ndoto ni aina gani? Akaamua kuita yule Danieli aliyemtafsiria ile ndoto ya kwanza, akamwambia kuja nitafsirie hii ndoto. Akamtafsiria. Danieli alipoanza kumtafsiria, akamwambia hii ndoto labda iwapate adui zako na wale wanaokuchukia. Kwa nini? Kwa maana haikuwa ni ndoto nzuri. Akamwambia ule mtu uliokuwa sana na baadaye ukakatwa ni wewe Nebukadneza. Kutaendaje? Wewe kwa sababu moyo wako umeinuka, utakatwa na makao yako itakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Na baada ya miaka ama nyakati saba, miaka 7 kupita juu yako, ndiyo fahamu zako zitakurudia na utarudishwa kwenye ufalme wako. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Wakati katika Danieli 4 na ukianzia mstari wake ni wa 12 ukiteremka, wakati Nebukadneza alipokuwa anatembea katika ikulu palace, katika majengo ya kifalme pale Babeli, akaanza kujigonga kifua na kusema, je, huu mji wa Babeli na makao yote si mimi nimejenga ili yawe makao yangu ya enzi na utukufu wangu? Unajua, wakati alipokuwa anazungumza mambo hayo, sauti ikatoka mbinguni ikamwambia, yale maneno ambayo yametafsiriwa unaambiwa wewe, e Nebukadneza. Kaambiwa kuanzia leo utakula nyasi kama na utakula majani ya kondeni kama wanyama na kama ng'ombe. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Akaingia katika msitu akala nyasi muda ama majani ya kondeni muda wa miaka 7. Baada ya miaka 7 ndio fahamu zikamrudia. Kumbe mtu ambaye alikuwa amezoea kula vyakula vya wanyama, kula nyama kwa wingi, kula vyakula ambavyo hata ni vya wanyama wengine Mungu amekataa wakiliwa, kumbe akiingizwa katika chakula cha mimea peke yake, akili inakuwa safi. Ndiyo alifanyiwa kitu kinaitwa detox, akakuwa detoxified, Akaondolewa uchafu katika akili yake, fahamu zikamrudia, neno akawa anaweza pokea neno la Mungu. Ndio sasa akarudishwa kwa kiti, akamtukuza Mungu wa mbinguni, na Nebukadneza hatimaye tutampata mbinguni. Kwa nini? Maana Mungu alimfundisha kwa njia nyingi, njia ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kama angesikia Mungu angemalizana naye. Unajua hata Farao Mungu alijidhihirisha kwake kwa njia nyingi kama mfalme, akitaka kumwonyesha yeye ndiye Mungu wa kweli na anafaa kuabudiwa. Lakini hata hivyo Farao bado hakutubu. Lakini Nebukadneza Mungu amejidhihirisha kwake mara tatu na akaamua kukubali Mungu wa mbinguni na akamtukuza Mungu wa mbinguni. Na Nebukadneza akaandika sehemu ya Biblia, akaandika Danieli 4 vile kulifanyika. Ndiyo aliandika hiyo sehemu. Kwa hiyo wapendwa, naomba niseme ya kwamba mfalme yeyote anafaa kutambua kwamba Mungu wa mbinguni ndiye anapeana ufalme na mamlaka, na hivyo yeye peke yake ndiye anafaa kutukuzwa, na hakuna mfalme wala mwenye mamlaka anafaa kuweka sheria yote ambayo inapigana na Mungu wa mbinguni, maana itafanya ya kwamba hatimaye ishie kuangamia kama Mungu akimwonyesha ama akijaribu kumfundisha si vema hivyo asikii. Lakini sasa tumeandikiwa neno la Mungu, maana yote alifanyika kwa mifano na yakaandikwa ili kutuonya sisi tunaishi kipindi cha mwisho duniani. Sasa Mungu hahitaji hata kuzungumza nasi kwa njia direct, ametuandikia neno lake, na yote yaliyotangulia kufanyika yaliandikwa, maana yalifanyika kwa njia ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Kwa hiyo hata wafalme wa dunia hata sasa hivi wanaonywa kwa kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. Na hivyo wapendwa, serikali ya Babeli ili ishe, Nebukadneza baada ya Mungu kumwokoa, baada ya kumfundisha kwa mara tatu, Mungu alijua kwamba hata wale wote walikuwa katika serikali ya Babeli wakati ule wanafaa kujifunza kupitia kwa mfalme Nebukadneza. Vile Mungu alikuwa anafundisha Nebukadneza, walifaa kujifundisha na mafundisho hayo. Baada ya Nebukadneza kukainuka mfalme mwingine katika ufalme wa Babeli, alikuwa anaitwa Belshaza. Hiyo ni Danieli 5. Belshaza mfalme wa Babeli, katika Danieli 5 utasoma pamoja nami kuanzia mstari wa kwanza. Nebukadneza mfalme wa Kaldayo akafanya karamu kubwa, na alipofanya karamu kubwa akaalika maliwali, mawaziri, wakuu wote wa ufalme wa Babeli na pia masuria wake, yaani wanawake wazuri wazuri waliokuwa masuria, akawaalika kwenye karamu, na hivyo wakanywa pombe wakitumia vyombo vya hekalu la Mungu. Akatumana vyombo vya hekalu la Mungu ambavyo Nebukadneza alitoa kule Babeli, alitoa kule Yerusalemu alipoteka wana wa Yuda akawapeleka Babeli. Belshaza alipoitisha vile vyombo vya hekalu la Mungu vya dhahabu, akaamua kuvitumia, akamdharau Mungu wa mbinguni, akavitumia kunywea pombe, akasifu miungu ya dhahabu, fedha, mawe, miti, akaisifu miungu ya kutengeneza miungu ya masanamu, ambayo Mungu alikuwa bado amemwonyesha Nebukadneza hiyo miungu haifai. Bado huyu akarudia hiyo tabia, akaamua asimamishe hiyo miungu na isifu hata kwa kunywa pombe, akitumia hata vyombo vya hekalu la Mungu, akamdharau Mungu. Nini kikafanyika? Kiganja cha mkono kikakuja kikaandika ukutani, na kilipoandika yale maneno yaliyoandikwa, mfalme Belshaza akashindwa kuyasoma na kuyaelewa inamaanisha nini. Akajaribu kuita waganga wachawi wa siri, wakashindwa kutafsiri. Malkia mke wa malkia katika ufalme ule akakuja akamwambia mfalme Belshaza, akamwambia kuna mmoja anaitwa Danieli, alimsaidia aliyemsaidia Nebukadneza kutafsiri ndoto na ako na uwezo wa kutafsiri maneno hayo. Akaitwa. Alipoitwa akamwahidi mambo mengi, akamwambia utakuwa msijui mtu wangapi, nitakufanyia nini, lakini akamwambia potelea mbali na hizo vitu umeniahidi, lakini nitakutafsiria inamaanisha nini. Ni kwa nini alimwambia hivyo? Kumbuka Danieli alipomtafsiria Nebukadneza hakumwambia hakujaribu kumkemea, lakini alijaribu kumweleza kwa upole. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Nebukadneza ilikuwa ni mara ya kwanza kuendelea kukutana na Mungu na kuelewana na Mungu na kupatana na Mungu. Lakini huyu Belshaza alikuwa anaona vile baba yake Nebukadneza anafanyiwa na Mungu, lakini hakujifunza kutoka pale. Na ndio maana alimkumbusha habari za vile baba yake alifanyiwa na Mungu wa mbinguni, lakini hakujifunza pale. Alimkumbusha na akamwambia, sasa hizo zawadi zako sitaki, lakini nitatafsiri. Akamwambia Danieli 5:25, Danieli 5:25, na maneno yaliyoandikwa ni haya: gani? Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Hayo ndio maneno yaliyoandikwa. Maana Nebukadneza alipoona yale maneno yakiandikwa na kitanga cha mkono kinaandika bila mwenye huo hicho kitanga, unajua alitetemeka mpaka kiuno kikalegea, mpaka magoti yakagongana. Maandiko yanasema hivi, mpaka pombe alikuwa anakunywa ikaisha kwa kichwa. Sasa Danieli amekuja kutafsiri yale maneno. Alipokuwa na tafsiri akasema maneno yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na umepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo ufalme wa pili kuingia kutoka dunia ukawa ni ufalme wa Medi na Waajemi. Ufalme wa pili ukaingia, unaitwa Wamedi na Waajemi. Unafaishwa na mnyama wa pili anaitwa ndubu. Mnyama wa pili anaitwa ndubu. Hiyo ni Danieli 7. Katika Danieli 7 ufalme wa Wamedi na Waajemi unafananishwa na mnyama anaitwa ndubu ambaye amenunua upande moja. Na katika Danieli 2, unafananishwa na kifua na mikono ya fedha. Danieli 2 mstari wake wa 39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Kwa hivyo ufalme wa pili ukawa udogo wake si kwa nguvu, maana kwa nguvu ufalme wa pili ulishinda ufalme wa kwanza, lakini kulingana na thamana, yaani uchumi wa Babeli ulikuwa umeimarika kuliko uchumi wa Wamedi na Waajemi. Ndio maana ufalme wa Babeli ulifananishwa na kichwa cha dhahabu. Dhahabu haikuwa ni kitu wakati ule, uchumi ulikuwa sawa. Lakini ufalme wa Wamedi na Waajemi dhamana yake ikarudi kidogo chini kulingana na uchumi, ikawa ni ya fedha. Sasa ufalme mdogo kuliko wa Babeli. Ufalme ule ukaanza kutoka mwaka 539 mpaka mwaka 331 kabla Kristo Yesu, 539 BC mpaka 331 BC. 539 BC mpaka 331 BC. Ufalme ule katika Danieli 8 unafananishwa na mnyama mwingine. Katika Danieli 8 Danieli aliona wanyama wengine kando na, alionyeshwa maono mengine ya wanyama wengine. Danieli 7 alionyeshwa wanyama wa kichakani ama mwituni. Katika Danieli 8 anaonyesha wanyama wa kufuga. Mnyama aliyeona wa kwanza aliona katika Danieli 8 kuanzia 1, wakati wa ufalme wa Babeli kienda kuisha, akachukuliwa katika maono akaonyeshwa ufalme huu wa pili kwa mnyama mwingine. Akaonyeshwa kwa mnyama ambaye anaitwa kondoo mume aliye na pembe mbili. Kondoo mume aliye na pembe mbili. Sasa huyu kondoo mume aliye na pembe mbili, ukisoma Danieli 8 na mstari wa 20, Danieli 8 na mstari wa 20, maandiko yanasema, na yule kondoo mume uliyemwona ni ufalme wa Wamedi na Waajemi. Pembe mbili hizo, pembe moja inasimamia Wamedi, pembe nyingine inasimamia Waajemi. Lakini pembe moja ilikuwa refu refu kuliko ingine. Na pia ndubu alikuwa ameinua upande mmoja, kwa hivyo upande mmoja ulikuwa juu kuliko mwingine. Hii ina maana gani? Ukisoma Danieli 8 na kuanzia mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 5, utagundua kwamba pembe ile iliyokuja ya mwisho, maana pembe ya kwanza iliyokuja ni Wamedi. Danieli 5 mstari wa 30, usiku huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo ama mfalme wa Babeli akauawa, na Dario Mumedi akaupokea ufalme.
Kwa hiyo waliokuja kwanza ni Waamedi wakiongozwa na Dario. Pembe ile iliyokuwa fupi ndio ilikuja kwanza, sehemu ya kwanza. Kwa hivyo ufalme wa Wamedi na Wajemi ulitengenezwa na mataifa mawili, Wamedi na Waajemi wakashikana wakatengeneza taifa moja ama serikali moja. Wamedi ndio walikuja wa kwanza, alafu Waajemi wakakuja baadaye wakapata nguvu kuliko Wamedi. Kwa nini? Maana Waajemi walipokuja, aliyekuja wa kwanza alikuwa ni Koreshi, yaani Cyrus. Baada ya Koreshi kuingia kutawala ufalme wa Medi na Wajemi, pakainuka mfalme mwingine ambaye anaitwa Mfalme Dario Mwajemi. Dario alikuwa ni wawili, kulikuwa na Dario Mwamedi alafu Dario Mwajemi. Alafu kutoka pale ukainuka hiyo, ukitaka kuelewa kuna Dario Mwajemi utasoma Ezra 6 na mstari wa 14. Ezra 6 mstari wa 14, wakati amri inatolewa ili hekalu liende likajengwe tena. Zilitolewa amri tatu. Ya kwanza ilitolewa na mfalme aliitwa Koreshi Mwajemi, wa pili Dario Mwajemi, alafu ya tatu ilitolewa na Artashasta, Artaxerxes Kiingereza, Kiswahili Artashasta. Mfalme Artashasta katika upande wa Wajemi ndiye alikuwa watatu. Alafu ukisoma Danieli 11 wametajwa vile wamefuatana, si kwa majina, lakini vile wamefuatana, mfalme wa kwanza, wa pili, wa tatu katika Wajemi. Kwa hivyo baada ya Dario kunatajwa wafalme watatu watainuka baada ya Dario. Alafu tunaambiwa wanne atakuwa na nguvu na atakuwa na utajiri kuliko wote. Wanne alikuwa ni nani? Alikuwa anaitwa mfalme Ahasuero aliyetawala wakati wa Naaman, anaitwa Aman. Anaitwa Haman. Alafu wa pili kuna Mordekai alikuwa wakati ule. Alafu kulikuwa na Esther aliyeolewa na Ahasuero akawa malkia. Hakuna tumai mnakumbuka hiyo. Kwa hivyo ni katika ufalme wa Medi na Wajemi ndio walikuwa pale, walikuwa wanatawala. Kwa hivyo wanne kutawala katika ufalme wa Medi na Wajemi alikuwa ni mfalme Ahasuero. Kwa hivyo ufalme wa Medi na Wajemi ukawa umetawala na umefananishwa na kondoo mume katika Danieli 8 aliye na pembe mbili. Pembe moja wa Medi, pembe nyingine wa Wajemi. Pembe moja ikapata nguvu kuliko ingine. Ndugu akiinua upande moja, upande moja ukapata nguvu kuliko mwingine. Sasa ndugu alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake. Ukienda katika Danieli 8 utapata ya kwamba ufalme wa Uamedi na Uajemi ili uweze kushinda na kuteka dunia nzima na kutawala, waliweza kupigana vita tatu kubwa. Ndio vita ambazo ziliitwa vita zilikuwa tatu kubwa ambazo zilielekezwa, moja ilielekezwa Babeli, ya pili ilielekezwa Lydia na ingine ikaelekezwa Misri. Ndio maana yule kondoo mume alisukuma kuelekea upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini. Hiyo ni Danieli 8 na mstari wake wa 5. Alisukuma kuelekea mstari wa 4 wa 5 hapo. Akasukuma akaelekea upande wa magharibi, akasukuma kuelekea upande wa kaskazini na akasukuma kuelekea upande wa kusini, upande wa kusini. Kwa hiyo ikawa ili wateke dunia akapigana vita kubwa tatu. Ndio maana ya mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwa mnyama anaitwa ndubu, mfalme wa Medi na Wajemi. Sasa ufalme ulileta tabia gani? Kisha tumalize. Ukienda Danieli 6 utapata katika ufalme wa Medi na Wajemi, baada ya Dario kuwa amechukua ufalme, ameteka ufalme wa Babeli na ameingia kutawala dunia katika ufalme wa Medi na Wajemi, Dario aliamua kuweka mfalme, kuweka wakuu ama maliwali 120 katika ufalme wake. Hiyo nimeingia Danieli 6 kuanzia 1. Kwa hivyo kama tunafuatana nawe, enda Danieli 6 anza mstari wa kwanza. Ninaeleza hivyo kwa sababu kipaza sauti kimoja kimekosa kunini kufanya, na hivyo inabidi tunatumia kipaza sauti kimoja tu.
Kwa hiyo Danieli 6 ukianza mstari wa kwanza utapata ya kwamba Dario aliamua kuweka maliwali 120, na juu ya wale maliwali 120 akaweka wakuu watatu, na Danieli alikuwa ni mmoja wao. Na Dario akaazimu kuweka Danieli juu ya ufalme wote ili atawale, ili atoe hesabu kwa mfalme, ili kwamba mfalme asipate hasara. Na hivyo alipowekwa, wale wenzake wakaona wivu juu yake. Walipoona wivu, ndio wapendwa, wakaamua kwenda kuketi chini, wakaweka amri ya kifalme gani? Ya kwamba mfalme Dario aketi muda wa siku 30 aabudiwe kama Mungu. Alipoketi muda wa siku 30 aabudiwe kama Mungu, wakaiweka kama sheria. Na walipopitisha kama sheria, wakapelekea mfalme Dario, wakamwambia mfalme Dario, uishi milele. Wakasema tumepitisha sheria ya kifalme ama amri ya kifalme ya kwamba mtu atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe, mfalme Dario, anafaa atupwe katika tundu la simba. Hiyo ni baada ya kuwa ametafutia Danieli makosa, wakaona Danieli hawezi patikana makosa. Wakamtafutia makosa ya kifalme, wakaona hawezi patikana nayo. Wakasema basi tutaweka amri ya kifalme ambayo itapingana na amri ya Mungu ili tumteke katika sheria za Mungu wake. Oh, kumbe alijua Danieli ako na Mungu wake na kuna sheria za Mungu wake. Na hivyo akiweka sheria ambayo itapingana na sheria ya Mungu wake, tutampata Danieli akiwa na makosa na tutamwangamiza. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika, sheria ikapitishwa, na Danieli alipojua kwamba ile sheria imewekwa sahihi, akafanya nini? Akaingia katika chumba chake kama alivyokuwa anafanya, akapiga na madirisha yake akiwa anaelekea Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku akiomba kwa Mungu wa mbinguni. Sasa alipokuwa anaomba, ndio wapendwa, niambie ni saa ngapi ili siende sana.
Saa 2 tayari. Saa 2 tayari. Dakika 3. Dakika 3. Kama moja hivi. Kama moja. Apungushi dakika 3.
Asante. Barikiwe sana. Utavumilia nami, nitaongeza dakika zingine kidogo tu alafu nimalize. Sasa Danieli alipogundua akapiga magoti mara tatu kila siku akiomba wapi? Kwa Mungu wa mbinguni. Mara tatu kila siku akipiga magoti, maombi ya kupiga magoti, hatuhesabu maombi mengine. Sasa ni swali unafaa kujiuliza, wewe unapiga magoti mara ngapi kwa kuomba? Ile maombi mengi uko serious, unapiga magoti mara ngapi? Danieli alipiga magoti mara tatu kila siku akaomba Mungu wa mbinguni. Wale walipomuona walioweka sheria wakakimbia mara moja, wakaenda wakashtaki. Kumbuka, shetani ndiye mshtaki wa ndugu, ndiye anashtaki na anashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Kwa hiyo wote walio na tabia kushtaki, baba yao shetani. Wakakimbia wakashtaki. Waliposhtaki, Danieli akaletwa mbele ya mfalme. Alipoletwa mbele ya mfalme, wakasingizia kwamba sheria ya Wamedi na Wajemi haiwezi kubadilika, kwa maana waliona Dario anataka kumwokoa Danieli. Wakasema ujue ya kwamba sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki kama uliweka saini hivyo. Najua mfalme alitekwa, maana hakujua kwamba kumbe Danieli ndiye alikuwa anatafuta makosa, hakujua. Na hivyo alipotafuta kumwokoa Danieli ilishindikana. So ikabidi Danieli aende atupwe ndani ya tundu la simba, akatupwa. Alipotupwa, wapendwa, kifuniko ikafunika na kukawekwa muhuri ya kwamba sasa Danieli akae hapo ndani. Wakafikiria sasa Danieli atakuliwa na wale simba alikuwa pale ndani. Lakini wapendwa, Mungu wa mbinguni ukisimamia ukweli wake, hata utishwe namna gani, kubali Mungu atakulinda, atakutunza. Danieli, malaika wa mbinguni wakatumwa ili wakofumba makanyo ya simba, hawakula Danieli.
Mfalme akarudi kwake nyumbani, akashindwa hata kulala, hata vinanda havikulia kwake tena huo usiku, maana alikuwa amezoea hata kuwekwa vinanda nini, hazikulia. Akahuzunika, akashindwa hata kulala. Asubuhi mapema akaenda pale, akaenda akamwita, akafunga, akasema kufunguliwe. Kaangalia Danieli, akamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu ali hai. Kumbe hata na Dario alielewa kwamba Danieli alimtumikia Mungu wa kweli wa mbinguni, Mungu aliye hai. Akamwita akamwambia, mtumishi wa Mungu ali hai unayemtumikia milele. Je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Akamwambia, e mfalme, kwako sikukosa neno, na hata kwa Mungu wa mbinguni sikukosa neno. Kwa hivyo usipokosea mtu na usipokosea Mungu, Mungu atakulinda. Kama watu wamekutafutia visingizio, wakaweka sheria za kifalme, sheria zao ili wakutafutie makosa, Mungu wa mbinguni atakuokoa. Kama utakuwa umekosea mtu, ni watu wakutafutia makosa, na kama ukosea Mungu wa mbinguni, Mungu atakuokoa na atakulinda. Ndio Dario akaamuru Danieli atolewe. Alipotolewa Danieli, wale wote waliostaki Danieli wakaenda wakachukuliwa, walioweka hiyo sheria wakachukuliwa wao, wake zao na watoto wao, wakaenda wakatupa ile ndani ya ile tundu la simba, hawakufika hata chini, wote wakarauliwa, hata hawakufika chini, wakavunjwa vunjwa mifupa yao. Utajiuliza swali, inakuwaje wachukuliwe wao, wake zao na watoto wao? Kwani wake walikuwa na shida gani na watoto wao walikuwa na shida gani? Wewe hujui kwamba kuna dhambi ya harambee? Hujajua? Ndiyo iko. Maana mume wako yeye ametoka kazini, maana ameajiriwa na ako na cheo, lakini atosheki na kile cheo chake. Sasa amekuja nyumbani amesema kuna kama mtu hapo kanajifanya sana, kanajifanya ati ni kaaminifu sana, ati akataka kukosea hata Mungu, eh? Tutakaonyesha, tutamalizana nako. Na wewe unasema mume wangu, ndio maana nakupenda mume wangu. Na watoto wako hapo naona adabu. Daddy, ni mzuri, ni mzuri. Naitwa dhambi ya harambee wakati mnakula ugali jioni jioni. Utakiona. Ninyi wote mnaandikiwa mmetenda dhambi, mmeshirikiana na mzee katika hiyo dhambi. Maana mke alihitaji kuonya mume wake, amwambia hapana, hivyo unawaza si vema. Watoto nao wana adabu. Najua kitambo tulikuwa tunakaa mbali, hata wazazi wakiongea mambo yao, tulikuwa tunakaa karibu na wazazi eti wanaongea mambo yao hapo na tunasikiza, hapana. Sasa angalia ndivyo ilivyofanyika. Lakini wapendwa, angalia tabia hiyo iliyoanza katika ufalme wa Medi na Uajemi ya mwanadamu kuwekwa ili aabudiwe kama Mungu. Si Dario peke yake katika ufalme ule, hata Haman wakati wa Mordekai na mfalme Ahasuero wa kitawala, Haman alitaka kuabudiwa, Mordekai akakataa. Haman akaona wivu juu ya Mordekai, akaamua hata atengeneze msalaba, mti amtundike Mordekai, lakini yeye mwenyewe ndiye alitundikwa katika huo mti. Kwa hivyo usicheze na Mungu wa mbinguni. Wapendwa, kwa hivyo serikali ya Wamedi na Waajemi ni serikali ambayo ilikuwa inaweka wanadamu wanataka kuabudiwa kama Mungu. Hamani akawa ni mmoja alitaka kuabudiwa kama Mungu. Dario akawekwa na wanadamu haabudiwe kama Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza jiweka ama awekwe na watu. Sasa nani anafaa kuabudiwa? Zaburi 95 mstari wake ni wa 6. Zaburi 95 mstari wake ni wa 6. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Muumba wetu aliyetuumba, kwa maana sisi tu kondoo wa malisho yake na yeye ni baba yetu. Kumbe anayestahili kuabudiwa, anayestahili kupigiwa magoti, anayestahili kuinamiwa, heshima ya ibada ni Mungu peke yake. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Mungu wetu aliyetuumba. Kumbe anayestahili kupigiwa magoti Mungu peke yake, si mwanadamu. Hakuna mwanadamu anafaa kupigiwa magoti ya heshima za ibada. Hiyo si mpango wa Mungu. Mungu peke yake ndiye anafaa kupigiwa magoti. Matendo ya Mitume inasoma mfungu kama matatu ya mwisho. Matendo ya Mitume Mitume 10 na mstari wake ni 25. Kornelio akatoka ili kwenda kumlaki Petro, na akamwangukia mbinguni ili amsujudie. Petro akamwambia, inuka, mimi nami ni mwanadamu, usifanye hivi. Kwa hiyo Petro alikataa kuabudiwa na Petro. Petro alikuwa amepewa Injili na Kristo na akaambiwa, nimekuweka kuwa chunga kondoo wangu. Alikuwa amepewa mamlaka na Yesu, lakini alikataa kuabudiwa. Alikataa kuabudiwa na mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Angalia Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Ufunuo 19 na mstari wake ni wa 10. Hata malaika wa mbinguni alikataa ibada, alikataa kuabudiwa. Wakati malaika alimkujia Yohana wa Patmo, Yohana wa Patmo akamwangukia mbinguni ili amsujudie. Malaika akamwambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo anayestahili kusujudiwa, kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Lakini siku ya leo wanadamu wanataka kupigiwa magoti kama Mungu. Wanadamu wamechukua mpaka majina ya Mungu kama gani? Ukisoma kitabu cha Zaburi, Psalms 111 verse 9, kama kwa Biblia ya Kiingereza, King James Version Bible, King James Version Bible, Biblia ya Kiingereza, Psalms 111 verse 9, He sent redemption unto his people. He had commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Kumbe jina holy na reverend ni jina la Mungu wa mbinguni. Lakini siku ya leo wanadamu kama mimi na wewe wanaita viongozi wa kanisa Mungu, wanamwita jina la Mungu. Jina gani? Reverend. Wengine wanaitwa His Holiness. His Holiness. Jina lingine la Mungu ni gani? Ukisoma kitabu cha Luka 24 na mstari wake ni wa 19, Luka 24 na mstari wake ni wa 19, maandiko yanasema ya kwamba concerning Jesus of Nazareth, a mighty prophet or prophet mighty. Lakini siku ya leo kuna watu wanajiita mighty prophet. Kumbe hilo ni jina la nani? Jina la Yesu. Yesu anaitwa mighty prophet, mighty prophet. Lakini siku ya leo wanadamu kama mimi na wewe wamejiweka, wanaitwa majina mighty, ama mtu anajiita. Watu wameitwa majina ya Mungu. Na ndio maana ukienda kitabu cha Efeso 6 ukianzia mstari wake wa Efeso 4, wa Efeso 4, wa Efeso 4, ukisoma mstari wake wa 11 utagundua kwamba Mungu alitoa wengine kwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti na wachungaji. Vipawa vitano. Hapa hakuna father, hakuna padre, hakuna reverend, hakuna mighty prophet, hayuko. Kwa hiyo hao wanaojiita majina mengine wakijidai ya kwamba ni viongozi wa kanisa, lakini wamejiita majina ya Mungu. Wapendwa, majina waliojiita majina hayo wanataka kuchukua heshima za Mungu, na ndio maana kuna wanadamu ni viongozi wa kanisa, lakini wamekaa kama Mungu ndani ya kanisa, wakisema anasema nikisema nimesema. Sivyo kwa watu wa Mungu. Maandiko yanasema ninyi nyote ni ndugu, na aliye na cheo, maandiko yanasema aliye mkubwa wenu na awe kama ndiye mtumishi, awe mtumishi. Maandiko yanasema hivi. Kwa hivyo wapendwa, watu wa Mungu na viongozi wa kanisa hawafai kuwa na mamlaka ya kifalme, mamlaka ya udikteta. Wanafaa kuwa na mamlaka ambayo ni ya upendo, kama vile Yesu alivyohudumu. Yesu hakuna mahali aliamuru alitumia mamlaka ya kifua ama mamlaka ya kusema ni mimi nimesema. Serikali ya Mungu wa mbinguni ni ya upendo na isurutishi, hailazimishi. Wapendwa, serikali ya Wamedi na Waajemi, wakeka wanadamu wanataka kuabudiwa kama Mungu. Tusimame tuone. Wakeka wanadamu wanataka kuabudiwa kama Mungu, na tabia ya mwanadamu kutaka kuabudiwa kama Mungu, hiyo tabia haistahili kwa watu wa Mungu. Lakini siku ya leo utapata viongozi wengi wa kidini wamechukua mamlaka ya Mungu, hata wanaambia mtu kuja nikuombee uokoke, kuja.
Nikuombee uokoke. Mtu akikuja kuombewa anaambiwa piga magoti hapa nikuombee uokoke, na badala anapopiga magoti, badala yeye apige magoti na kiongozi wa kanisa ama mchungaji ama mhubiri apige magoti sawa na huyo, ili waombe kama piga magoti, maana wote wanatoshana mbele za Mungu. Anataka huyo apige magoti mbele yake, amwekelee mkono, amwombee, yeye akiwa amesimama kama nani. Alafu anasema ninatangaza baraka juu yako, nakamea pepo ya sigara, pepo ya pombe. Sivyo Yesu alivyosema. Alafu ukimaliza kuombea unaambiwa enda ukisema umeokoka. Sivyo tunaokoka. Tunaokoka aje? Marko 16:15, Marko 16:15, Marko anasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kumbe ili tuokoke tunahitaji kwanza tuhubiriwe. Baada ya kuhubiriwa na kusikia injili ya kweli, tunafaa tubatizwe. Baada ya kubatizwa tutaokoka. Si tuombe na pasta ili tuokoke. Hiyo si Biblia. Bwana tusaidie, neema ya Mungu tutoshe, na ili kwamba tufuate Biblia vile inasema, tusije tukafuata mafundisho ya awali ya ulimwengu na vile shetani amedanganya dunia, vile alianza uongo huu katika serikali ya Wamedi na Wajemi na katika serikali ya Babeli. Serikali ya Babeli wakakataa amri ya pili ya Mungu wakachonga sanamu. Serikali ya pili ya Wamedi na Wajemi wakakataa amri ya kwanza ya Mungu, wakaamua kuweka mwanadamu aabudiwe kama Mungu, wakati Mungu alisema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 3. Neema ya Mungu tutoshe. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema zako na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Bwana, tumesikia neno lako jioni ya leo, vile ufalme wa pili kwa dunia, ufalme wa Medi na Wajemi ulileta tabia ya mwanadamu kukaa kama Mungu ili apate kuabudiwa kama Mungu. Lakini Bwana umetukanya, sisi wote ni ndugu katika masuala ya imani, na tunapokuja kwako sisi sote tunatoshana mbele zako, na hivyo hakuna mwanadamu ambaye anafaa kukaa kana kwamba anataka kuabudiwa na wanadamu wenzao. Sifa hizo za kuabudiwa ni zako wewe na wewe peke yako. Bwana tusaidie, kama tumekuwa tukichukua wanadamu kama miungu kwetu na kuwaita hata majina ya Mungu, kuwaita majina ya kuwainua, majina ambayo ni yako Mungu. Bwana utusamehe na utusaidie ili kwamba tusije tukafanya hivyo tena. Kama tumekuwa tukipiga magoti mbele ya wanadamu wenzetu ili tukifikiria kwamba wao ni wakubwa na ni wakuu juu yetu, Bwana tusamehe. Heshima hizo tunafaa kukupea wewe peke yako. Neema yako itoshe kila mmoja, tubariki hata tunapoenda kupumzika jioni ya leo. Bwana tulinde, tupe nafasi ya kesho kwenda kujifundisha. Shetani amesumbua kidogo, lakini Bwana tunashukuru maana umetushikia yeye na umetulinda mpaka masaa haya. Tunashukuru kwa kila jambo. Asante kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana bariki, neema ya Bwana itutoshe. Tuwe na usiku mwema, alamsiki. Samahani sana kwa yale yote ambayo yamekuwa. Asante. Mungu awabariki.